Kwa nafasi hii kuwakaribisheni katika ofisi yetu. Hapa ni ofisi ambayo inahusiana na mambo ya kuzuia na kudhibiti vitendo vya ufisadi, rushwa, na katika harakati zetu tuna bodi ya wakurugenzi ambayo ndiyo hasa inahusiana na masuala mazima ya udhibiti huu. Na katika utendaji wa kila siku tuna mtendaji mkuu ndugu yetu Maira Msomi ambaye tunaye hapa mbele, lakini tunao na wafanyakazi wengine. Mimi kwa niaba ya bodi niko pamoja nanyi. Jina langu naitwa Bosco Bugali. Tuliona tuwaite kusudi muweze kutusaidia. Hizi habari mara nyingi zinahitajika sana na watu, kwa sababu vita dhidi ya mapambano haya ni vita ambayo viongozi wetu sio mara moja, mara kwa mara wamekuwa wanaongelea. Sisi kama taasisi, mwezi wa 10 tumefanya mkutano wetu wa mwaka ambao tulifanyia Arusha na ulivuta watu wengi. Tulipata washiriki waliozidi 180 na tulikuwa na zaidi ya taasisi 71. Kwa kipindi hiki cha Disemba tunataka mkutano huu tuufanyie pale Zanzibar, na mkutano wetu utaanza tarehe 13 mpaka tarehe 15. Lakini tuliamini sisi kama taasisi uwezo wa kumfikia kila mtu ni mdogo sana. Kwa hiyo lengo hasa kuwaiteni ni kutaka mtusaidie kufikisha hizi habari sehemu mbalimbali kusudi watu ambao tunategemea waweze kushiriki na wapate elimu ya mambo ambayo tutayaongelea waweze kufika pale Zanzibar.
ACFE ni taasisi ya wataalamu wa udhibiti ufisadi, rushwa na ubadhirifu, na imesajiliwa chini ya msajili wa vyama chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani Tanzania. Na malengo ya taasisi hii ya ACFE ni kuzalisha wataalamu wa udhibiti wa ufisadi na ubadhirifu katika taasisi mbalimbali za serikali na zisizo za serikali. Lakini pia ni kusaidia kupitia kwa wanachama wetu ambao wanazalishwa kwenye taasisi hizo kubaini na kuzuia viashiria ambavyo vinaweza vikasababisha kutokea kwa vitendo vya ufisadi na ubadhirifu katika taasisi hizo. Lakini pia kusaidia wanachama wetu katika kusimamia kesi za masuala ya ufisadi na ubadhirifu katika taasisi zao. Na sio hilo tu, panapotokea vitendo vya ufisadi vimefanyika ndani ya taasisi ambapo kuna wanachama wetu ni wazuri kwenye uchunguzi. Kwa hiyo wanafanya hizo shughuli za kuchunguza ndani ya taasisi, na baada ya kuchunguza watakabidhi kwenye mamlaka husika zinazotambulika na serikali kwa mujibu wa sheria. Sasa ndugu wanahabari, niseme lengo letu la kuwaita kama alivyosema mkurugenzi ni kujulisha umma wa Watanzania kwa jumla ya kwamba Desemba 13 mpaka 15 Madinat Al Bahari Hoteli ni Zanzibar yo, tutakuwa na mkutano wa mapambano dhidi ya ufisadi, rushwa na ubadhirifu katika kujenga taifa lenye uchumi imara. Na mgeni rasmi katika mkutano huo ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Daktari Hussein Ali Mwinyi. Lengo la mkutano ni kusaidia taasisi za serikali na zisizo za kiserikali kubaini na kuzuia viashiria vinavyoweza kusababisha kutokea kwa ufisadi, rushwa na ubadhirifu ili kupunguza hasara inayotokana na vitendo hivyo katika taasisi na hatimaye kusababisha hasara kubwa kwa taifa kwa ujumla.
Mtakubaliana nami kwamba ripoti ya CAG sehemu zote mbili, Zanzibar na Tanzania bara, kumekuwa na vitendo, imekuwa ikiripoti vitendo vya ufisadi na ubadhirifu, na kwa bahati mbaya kabisa ambavyo vinajirudia mara kwa mara. Sasa sisi kama ACFE tumedhamiria kushirikiana na serikali kuhakikisha tunaisaidia serikali yetu kupitia kwa wanachama wetu, kupitia kwa mafunzo ambayo tunayatoa, kusaidia taasisi hizi kuweza kubaini viashiria hivi mapema ili waweze kukabiliana navyo kabla havijatokea. Na kwa kufanya hivyo tunapunguza mzigo mkubwa kwa taasisi au kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, kwa TAKUKURU pamoja na vyombo vingine vya ulinzi. Tunakuwa tumewapunguzia mzigo mkubwa wa kupambana na mambo haya, kwa sababu tunakuwa tumefanya sehemu kubwa ya kuwasaidia kazi hiyo huku chini kabla hayajawa makubwa na kuwa janga kwa taifa. Mtakubaliana nami kwamba popote pale ambapo mnamsikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi wanapokuwa wanakwenda sehemu wanakemea vitendo hivi. Na wanakemea vitendo hivi kwa sababu wanajua vinapoendelea kutokea vinarudisha maendeleo ya taifa nyuma. Sasa kupitia katika mkutano huu ambao tunaalika taasisi mbalimbali kuhudhuria mkutano huu, manake wale washiriki wanaenda kukutana na mafunzo ambayo yatawasaidia baada ya mkutano wanaporudi kwenye taasisi zao waweze kusaidia hata wale wafanyakazi wengine kuweza kutambua vile viashiria na kuvizuia kabla havijatokea na kuwa janga kwa taasisi. Kuna taasisi nyingi zinafungwa, zinashindwa kujiendesha kwa sababu ya vitendo vya ufisadi. Hilo liko wazi kabisa. Na haya mambo yanapotokea, mtakubaliana nami kabisa kwamba hata maendeleo kwa jamii yanakuwa yanasuasua. Ili tuwe na miundombinu bora, lazima watu wawe waaminifu na wawajibikaji, lakini wasiokuwa wabadhilifu katika taasisi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha wanachama wote wa ACFE, kuwakaribisha wakurugenzi wa taasisi za serikali na zisizo za serikali, pamoja na watumishi wengine kutoka taasisi mbalimbali za serikali na asasi za kiraia kuweza kuhudhuria mkutano huu muhimu ambao utawapatia elimu itakayowasaidia katika kukuza ustawi wa taasisi zao. Lakini sio ustawi wa taasisi zao peke yake. Tunapopunguza vitendo hivi katika taasisi hizi pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali, maana yake tumekuza pia uchumi wa taifa. Wote mnasikia huko ajenda za taifa. Zanzibar kuna ajenda ya uchumi wa bluu. Hatuwezi tukaufikia uchumi wa bluu kama vitendo hivi hatutaweza kuvikomesha. Kwa hiyo lazima tusaidiane na serikali kuhakikisha ya kwamba vitendo hivi tunavizuia kupitia kwa wanachama, lakini pia kupitia katika elimu ambayo tunaitoa kwa umma. Na bahati nzuri sasa ripoti hii iko kwenye website ya kwetu na inapatikana. Kwa hiyo mtu anaweza akaipata, akasoma, akaona ni sehemu gani imekithiri zaidi, ili kuweza pia kupata huo uelewa kwa zaidi. Lakini kuna swali hapa amesema viashiria gani vimetufanya sisi kupelekea kuandaa nadhani mkutano huu. Viashiria viko vingi sana. Cha kwanza, wote tunasoma ripoti za CAG na kwenye ripoti kuna mambo yameelezwa. Lakini kingine, viashiria mbalimbali ambavyo vinatokea hata taasisi, ukuaji wa taasisi. Taasisi inapokuwa inasuasua, maanake ni kiashiria hicho kwamba yawezekana kuna tatizo pale, na tatizo lenyewe unaweza ukakuta ni mambo ya rushwa, ubadhirifu na mambo mengine ya kutokuwajibika ambayo yanasababisha taasisi kupata shida hizo. Na mara nyingi mmekuwa mkisikiliza, hata juzi waziri mkuu ameongea Kwenye vyombo vya habari kuhusiana na pesa za COVID-19. Nafikiri mtakumbuka hilo kwamba pesa hizo zimepelekwa kwenye miradi mbalimbali ya serikali, lakini waziri alisema tutafuatilia bega kwa bega, mguu kwa mguu, hatua kwa hatua, kuhakikisha hata shilingi 100 hailiwi. Maana yake ni kwamba anatambua ya kwamba pesa hii kuna watu wanainyemelea, kwa sababu palipo na amani huwezi ukasema hivyo, si ndivyo? Lakini panapokuwa na shida, basi watu wanapata hiyo taarifa na kuanza kuambia wananchi habari ya kuwepo kwa viashiria hivyo. Kwa hiyo sisi kama taasisi tunatambua kwamba kuna viashiria vingi katika manunuzi ya umma, kwenye ujenzi wa miradi mbalimbali, na ndiyo maana tunaitisha vikao hivi au mikutano hii ili kuweza kusaidia taasisi kutambua viashiria hivyo na kuvibaini na kuvizuia. Ufisadi upo kwa kiasi gani? Ni swali ambalo mwanahabari mwenzenu hapo ameuliza. Cha kwanza kabisa ni kwamba serikali inajitahidi kwa asilimia kubwa kupambana na vitendo hivi, na hata ukiangalia kwenye report index ile ya vitendo vya rushwa kutokea, utaona nchi yetu imetoka kwenye namba nadhani ya 90 na kitu mpaka kufikia namba 12. Kwa hiyo ni inaonyesha kabisa kwamba taasisi kama TAKUKURU na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vinafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba vinapunguza vitendo hivi, ikiwemo ACFE, kwa sababu sisi tuna wanachama taasisi nyingi. TRA tuna wanachama, ukienda NHIF tuna kitengo pale kabisa cha anti-fraud unit ambapo kuna wanachama wetu pale. Ukienda NSSF, ukienda NHIF, ukienda sehemu nyingi tuna wanachama, mpaka TAKUKURU penyewe tuna wanachama, na hata makamu wa rais wa taasisi hii anatoka TAKUKURU. Kwa hiyo mtaona kwa kiasi gani tunavyoshirikiana na serikali kuhakikisha tunapunguza vitu hivi.